Katika taifa lolote linalojiita la kidemokrasia, sheria ni moja ya misingi ambayo huongoza taifa hilo. Lakini pia sheria ndio haki na ngao ya raia. Lakini pia sheria ndio huonyesha namna mamlaka inatakiwa kufanya nini na nini ambacho inatakiwa isifanye. Lakini ni nini hutokea pale ambapo sheria hukutana sasa na mihemko ama hoja mbalimbali za jamii, lakini pia hukutana na vyombo vya dola? Hapo sheria ndipo huenda ukawa ukomo wake au sheria ikapingwa kidogo. Hapa tunakuja kuangazia mambo mengi ambayo yanatokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Tunaye wakili Moses Basila ambaye tutakuwa naye katika majadiliano mbalimbali, yatakuwa na nyanja mbalimbali. Tutazungumzia kesi mbalimbali za viongozi ambazo zinaendelea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi mbalimbali ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania na wengine ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunayo viongozi mbalimbali kama mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini. Tutazungumzia pia kesi inayomkabili katika jimbo hili, nadhani imetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi ni Bosco Kabila, mwenzangu ni wakili Basila. Karibu sana wakili.
Asante, nashukuru sana.
Lakini kabla tujaenda mbali, ulihusika pia kwenye uchaguzi mkuu
Kabisa, barabara. Nikisema kabisa haitoshi, barabara.
Katika kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye wadhifa, nadhani ulitaka kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma Mjini.
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam.
Nini kilitokea kule?
Kule bana, wajumbe walifanya yao bana. Wajumbe walifanya yao na mkutano mkuu ukasema katika haya waliofanya wajumbe, huyu ndo tunamtaka, na anaendelea kukipeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi.
Ilikuwa ndio mara ya kwanza kushiriki.
Ndio mara ya kwanza kabisa, nilikuwa sijawahi. Na miongoni mwa wagombea wengine wote at least waliokuwa wameshaweza kugombea awali wanafahamu ABCs. Mimi ndo nilikuwa nimejaribu kwa mara ya kwanza, lakini namshukuru Mungu jina likarudi. Lakini pamoja kwamba lilirudi, uchaguzi wa ndani ya chama una hatua. Kwa zile hatua ambazo zilinihusu nizitekeleza vizuri. Ikabaki hatua ambayo ilikuwa inahusu mkutano ya kamati kuu ya CCM, ndio ikaja na jina la chuma kimoja, ndio hicho ambacho kimepeperusha bendera.
Bila shaka, na nilikuwa napiga story na mmojawapo wagombea wenzenu kupitia chama chenu, akasema mimi sijutii kushindwa kwa sababu nimefaidika sana, mbali na gharama ambazo nimetumia, lakini nimepata mtandao wa watu wengi.
Naam. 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 Yes.
Leo kuna mtu ambaye tulikuwa hatuzungumzi, lakini sasa hivi akiona simu yangu anasema huyu ni alikuwa ni mgombea kwenye chama chetu. Kwako hii imekaje? Na wewe pia huoni kwamba ni hasara?
Mimi na mtandao mkubwa. Mimi kiukweli unaposema gharama kwangu mimi najiuliza mimi nilizingatia gharama za kiutaratibu. Hizo nilizipata. Lakini gharama za ambazo ni anticipate. Hizo ambazo siku anticipate sikuzipata.
Hapo ni kuangalia wajumbe wanakaje.
Kwenye wajumbe mimi nilikuwa nawaelekeza misingi ya katiba ya chama inataka nini, wanisikilize kwa nini nawasilisha, lakini sio kwa nini nawapa. Hiyo hapana.
Mtazamaji wa Arnold TV, tutagusia mambo mengi tu. Tuanze na swala la hoja ambayo zimeibuka juzi katika kauli za Jaji Warioba, nasema jaji mstaafu mzee wetu Warioba.
Naam. Naam. Yeah.
Nadhani kama mwanasheria ama tuseme kama wakili ambaye umekuwa kwenye tasnia hii kwa muda kidogo, kuna vitu ambavyo unaweza ukabainisha kama makosa aliyotenda ama katika tuseme vitu ambavyo havikwenda sawa kwa ukizingatia sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Naam. Naam.
Labda tuainishie kwanza maeneo mbalimbali ambayo unahisi hayakwenda sawa na nini kifanyike ama ni nini kilitakiwa kufanyika.
Okay. Asante sana. Kwanza nianze kwa kueleza kwamba maoni, uhuru wa maoni ni uhuru wa Mtanzania yeyote bila kujali rangi, kabila ama historia. Lakini unaposema uhuru wa usahihi wa maoni, tunaanza kuangalia anayetoa maoni huyu ni nani, ana uwezo gani, uzoefu gani, experience gani, na tulitarajia atoe maoni ya namna gani. Kwa hapo ndipo panapotutofautisha kati ya maoni ya lay person na maoni ya mtu ambaye tunamtarajia ni amesoma na ana uzoefu na anaheshimika kwenye mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla wake ana haki, alitoa maoni kuhusiana na nini kiendelea tarehe ya uchaguzi ile tarehe 29, na kwa asilimia kubwa hapingani na Mtanzania yeyote kwamba alizungumzia uwepo wa tatizo. Hiyo haibishaniwi. Kuwepo wa tatizo ni one thing, lakini Tulikutarajia uongee nini ni jambo lingine. Unajua, unapokuwa mzee ni tofauti na mimi. Mimi ni kijana, naweza katoa maoni yangu na yamkini leo nitayatoa ambayo kama mtanisulubu mtanisulubu kama kijana Lakini mzee lazima atoe maoni ambayo yana historia, maoni ambayo yanatumiwa leo na maoni ambayo yana macho kuiona kesho.
Kabisa.
Hiyo ndio sifa ya mzee, kutofautisha na sisi vijana, kwamba oni lako lazima tulirefy back, lina ushahidi toka nyuma, tukilitumia leo tunafika kesho. Sasa tukiona oni unalolitoa kama mzee nyuma halina historia, alizungumza leo na halitupeleki kesho, inatuletea madoa madoa katika kukuelewa, kwa sababu hiyo ni role ya vijana. Sawa, tunategemea sana wazee kutupeleka kesho. Sasa kwa ujumla wake, maoni kama maoni ni haki ya kikatiba, lakini pia ukitizama historia ya dunia ya sasa imetokana na mnyukano wa ideology baina ya wasomi philosophers kina Plato, Aristotle, Herbert wameumiza vichwa, wanaongea vitu, wanavizungumza kwa watawala, watawala wanaandika katiba, watawala wanaandika sera. Ni minyukano ya ki idea. Kwa hiyo huwezi ukamzuia mtu kama Warioba ambao tunatarajia amesoma asitoe maoni yake, ama kijana yeyote akatoa maoni kupinga oni la mwingine, kwa sababu katika mnyukano wa idea ndo historia inatuonyesha kwamba tumefika leo. Republic Tanzania, United Republic of Tanzania, alianza kuongea neno maana ya republic ni Plato miaka 300 na ngapi huko nyuma, na kila kinachoendelea leo kina historia toa kipindi cha nyuma. Sasa kwa ujumla wake maoni yake kama yake si tatizo. Tatizo ni expectation za watu wanaofikiri alitakia mtu kama Warioba azungumze nini na atoe solution gani. Yote aliyozungumza tayari yanaeleweka kwa ufahamu wa mtu yeyote, lakini unapokuja na solution umetekeleza role ya mzee, si ndio? Sasa nimejaribu nimemsikiliza, sijui kama labda kuna clip ndefu zaidi ya dakika 20, mimi nimepata fupi na nime highlight baadhi ya kauli ambazo sijaona kama imejielekeza vizuri. Kwa kifupi nimeziandika hapa jamani. Ya kwanza, tutajaji kama nguvu iliyotumika ni sahihi kwa kuona idadi ya watu waliokufa.
Akimaanisha nguvu iliyotumika kuzuia sasa yale maandamano ambayo yalitokea.
Aha, kwamba tutaijaji kulingana
na idadi ya vifo
ya vifo vilivyotumika. Sasa wakati huo huo akazungumza kwamba waliouawa kwenye maandamano ni wengi kuliko walio kwenye vita ya Uganda.
Uganda na Tanzania.
Mtu kama jaji kutoa precedent kabla hajazungumza reason for precedent, nafikiri ananielewa.
Sasa president sasa mtazamaji ile precedent
Kuzungumza hatima ama hitimisho ama amri ama sheria ama oni la mwisho, lazima uzungumze sababu. Reason. Kisheria mwanasheria yote ananielewa. Kabla hujazungumza precedent, lazima uzungumze ratio decidendi, reason for decision. Wewe unayetoa oni hilo, kwa nini umefikia hapo? Sasa kufikia kwamba waliokufa kwenye maandamano ni wengi kuliko waliokufa kifo cha Kagera, lazima awe ameshajibu hiyo idadi umeipata wapi. Kwa lazima aseme kwa kuwa waliokufa kwenye vita ya Kagera ni watu 10, lakini waliokufa kwenye maandamano ni watu 100. Kwa hiyo basi uhalali na sheria na maoni halali ama na kauli ya kusimamia ni kwamba waliokufa kwenye maandamano ni wengi kuliko waliokufa kwenye vita ya Kagera. Hichi kitu mtoto wa darasa la Form 1 kisheria ambayo tunaita certificate. Sio form, mtu wa form 1 ni first year. Anaelewa hii. Anaelewa. Hakuna uhalali wa decision bila kuwa na reason for decision. Umefikaje hapo? Kwa hapo mimi niliona kama mzee ametukosea sisi ambao tunatarajia kuona maoni ya mzee yanatupa historia, tunatumia leo na tunaenda kesho. Na nitaja nini nitazungumza mwishoni. Oni la pili alizungumza vyombo vya ulinzi na usalama waliambia wajiandae, na sote tulitegemea kwamba wamejiandaa. Sawa? Lakini hatujui kama wajiandaa kwa bunduki ama nini. Anasema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama waliambiwa wajiandae. Na namshukuru Warioba alikot kauli aliyoirifaa rais. Akasema wajiandae katika mchakato wa uchaguzi huru, haki na wa amani.
Kwa maana kwamba kauli aliyokuwa anaisema mzee Warioba ni kauli ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri
Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna falasi mbili. Falasi ya kwanza, wakati rais anazungumza kauli hii ambayo leo Warioba alifafanua vizuri sana kwamba alisema wajiandae katika mchakato wa uchaguzi ulio huru, haki na amani. Hiyo ndio kauli aliyozungumza rais. Sasa kipindi kile kile wakati rais ametoa hiyo kauli, alichallenge akasema amezungumza kwamba amewaambia vyombo vya ulinzi na usalama wahusike kwenye siasa. Kwa akatoa tahadhari vyombo vya ulinzi na usalama visihusishwe kwenye siasa. Ila leo ameizungumza vizuri kwamba rais alisema kwamba wajiandae katika mchakato wa uchaguzi ulio huru, haki na wa amani. Hiyo ndio sahihi, ndio ilikuwa kauli sahihi. Sasa ali-challenge alivyotoka, lakini leo ameicorrect, ni kauli sahihi. Sina tatizo kwa kuicorrect kwa sababu ndio ilikuwa kauli ya rais. Sasa kitendo cha kusema kwamba tulitarajia kwamba wamejiandaa, wakati kauli imetoka umeichallenge, haifai. Alafu hiyo hiyo ambayo haifai leo unasema ulitarajia kwamba ilifuatwa. Kwetu sisi natuacha njia panda. Lakini pili, leo umeizungumza vizuri tofauti na ulivyoichafua kipindi cha nyuma. Hata kama angekuwa na nia njema, inaanza kuwa na mashaka madoa madoa, kwa sababu haina jana, hatuitumii leo, haina macho ya kutupeleka kesho. Tukitazama jana, hicho kizungumza kilikuwa ni kingine, kwamba rais amekosea kuambia viongozi wa ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama wajiandae na uchaguzi ulio hivi. Ni rais gani hawezi akatoa ulinzi? Wajibu wa ulinzi na usalama ni wajibu wa rais, sio?
Hakika.
Kuitaka vyombo vya ulinzi na usalama kujiandaa kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki, amani,
bado ni jukumu
ndani ya majukumu yake kabisa. Ila yeye ndo aliyetafsiri vibaya. Sasa leo amerudi kwenye mstari, lakini anarudi kwenye mstari akionyesha kwamba kukosea alikokufanya kwa anatafsiri ile kauli yake ndio tumaini alikuwa analisubiria. Sio sawa. Kauli inakosa jana, inakosa leo, inakosa kesho. Matarajio yangu nitarajia kwamba kila alichokikosoa jana ndicho atakachosimama nacho leo na kesho, ili wenye akili wakipima wakiona ni sahihi. Ukikosea kauli jana, leo kasema nilitegemea ile ile uliyokosea ndio ulikuwa naisubiria. Halafu leo unatoa version mpya, interpretation ambayo kuisema last time inatupa mashaka ya nia yako, motive ya maoni yako kama mzee ni nini, kwa sababu hatuioni continuity.
Lakini hapo hapo kwa labda una nani nyingine ambazo
Nilikuwa namalizia, niko kauli kama nne hivi. Kauli nyingine akasema kwamba alijifunza.
Kwamba ndani ya polisi kuna mgawanyiko. Baada ya siku moja anaenda kazini akapita pale St. Peter na kuna trafiki wawili sijui akamuita pembeni, ndo anasema ni sample space, yani ndo kiwa mfano ama kipimo cha mtu kama Warioba kujifunza kama ndani ya jeshi la polisi kuna mgawanyiko. Hivi kweli kweli, kwanza by itself, hiyo statement by itself inaonekana kama inataka kuaminisha fallacies. Fallacies ni makosa, ni lengo la kuaminisha wasiofikiri. Mmewahi kumfikiri trafiki aliyopo kazini anavyokuwa na gari inayopita ina mtu, yaani anapata wapi kuangalia hii gari ina Warioba, hii gari ina mkulima, hii gari ina mfanyabiashara? Hebu tufikiri wote kwa akili ya kawaida kwamba uko kwenye, we ni traffic, uko busy tena barabara yenyewe ile ya St. Peter pale, magari ni pia pia pia, trafiki eti akamuona akamsimamisha, trafiki wote wakaacha shughuli wakamfata, wakaanza kumhoji habari za siasa.
Wakamfuata.
Hao sio askari, ni wauni. Mimi askari naujua kwa vitendo. Askari naujua. Hakuna askari anayeweza akatoka kazini kwenda kujadili mambo ya siasa ya pembeni akawa ni askari. Kama ni kweli hicho kitendo kilitokea, huyo sasa ni twende mnamweka kwenye kundi la watu wengine, au sio kundi la askari. Kundi la askari aliyeko kazini, hata akimwona baba yako hana habari na wewe ndugu yangu, na akivunja sheria hata kama ni baba unakwenda. Sasa nakuona wewe ni Warioba, anaacha kazi anaenda kudiscuss na wewe pembeni, wewe sio askari, wewe tayari wewe ni mtu mwingine.
Na vipi kama ni kweli kitu
Aya, sasa kama ni kweli hivi trafiki wawili wanakupaje msomi mzoefu katika uongozi ushahidi kwamba ndani ya jeshi la polisi kuna mgawanyiko? Kwa tufikie kwa akili ya darasa la saba, trafiki wawili na trafiki anayokaa barabarani sio hata afisa ujue, ni constable, corporal, hapa level hiyo, sio hata decision maker ndani ya jeshi la polisi. How do you construe your understanding? Alikuwa anajipotosha kwa level ya maoni na umri wake, hatumdhofishi, lakini kwa level ya oni lazima lishambuliwe. Halina akili ya kizee, tena mzee mzoefu. Na ukitaka mtu yeyote ateki hiyo practice akajaribu askari yote yuko kazini ana behave vipi, na kama ana behave, askari leo kazini wawili wanakupa taswira ndani ya jeshi polisi kuna mgawanyo au kuna mgawanyo, sio sahihi,
Ni sample ambayo haijitoshelezi kuonyesha taswira ya jeshi zima.
haijitoshelezi. Aha, barabara. Kwa hiyo kwangu mimi pia niona ni fallacy katika mfululizo wa maoni yake. Kauli nyingine ya mwisho akasema kwamba msimamo wangu hata leo tukihusisha vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la wananchi ni kitendo cha hatari, na hivyo hivyo akaendelea vitu kama hivyo. Nafikiri angeanza, sio ni baya, ni oni la kiuhalali kabisa. Hatutakiwi kuvihusisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye siasa, na kama alivyozungumza hususan jeshi la wananchi, it's correct, kama alivyozungumza ni correct, lakini nitarajia aanze kurifaa kwanza ni matendo gani anayotafsiri ni kuhusisha vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi kwenye siasa. Tuje tuone namna gani JWTZ wameonekana kwenye majukwaa ya CCM wakipiga kampeni, wameonekana kwenye mchakato wa kupiga kura wakibeba masanduku ya kura labda feki kama wanavyotuhumu Chama cha Mapinduzi, au ni namna gani chama jeshi WTZ imemtangaza mtu ambaye hajashinda, ama namna gani JWTZ imefanya lolote lile nje na ulinzi na usalama. Alafu ndo akaja na hiyo conclusion. Sasa kwa macho ya kawaida, on face of records, hatuvioni hivyo, wala yeye havisemi, anarukia opinion ambayo haipo on face of records.
Hilo ni jambo ambalo lipo kisheria na hakuna chombo ambacho kinahusika inatakiwa kujiingiza kwenye mchakato na mvutano wa kisiasa. Sasa kwangu mimi nitarajia nini kwa mtu kama Warioba? Na next time kama atatoa maoni, kwa nini huwa sina reply sana kwa maoni anayotoa Butiku? Butiku anatoa maoni yenye macho na utamtafuta sana kuona makosa kwenye maoni ya Butiku. Lakini nitarajia nini kwa Warioba? Hivi ni Mtanzania gani asiyejua kuna watu walikufa? Maandamano yalikuwa kinyume na sheria, watu walikatwa vidole kwa sababu ya kupiga kura, kuna mali za watu zimechomwa, na yote hayo ni haki za watu za kikatiba. Kila mtu anajua. Mzee, njoo na solution. Haya ndio yameshafanyika sasa. Tunafanyaje? Hiyo ndio nilitarajia. Idadi ya vifo haipimi nguvu iliyotumika. Kinachonipima nguvu iliyotumika ilikuwa ni sahihi, iliyotumika na polisi ilikuwa ni sahihi ama sio sahihi. Okay, wote tunalaani na tunajutia kwa maafa yaliyotokea. Hakuna Mtanzania ambaye analifurahia hilo. Hata kama angekuwa aliyokufa ni maadui zangu, lakini vitovu vya mama vyao vipo kwenye ardhi ya Tanzania. Tunajua ni ndugu zetu, ni damu zetu. Huwezi ukafurahia kitu kama hicho, na wala hakuna mtu mwenye akili timamu Tanzania, au kiongozi ana kiongozi anafurahia kilichotokea. Ila mtu mwema haitakiwa atoe maoni ya kututoa hapa tulipo. Na polisi watumie nguvu gani haipimwi na idadi ya vifo. Inapimwa na necessity. Polisi hawatumii Biblia, eh? Wanatumia bunduki kwenye kuenforce amani, kahubiri Injili, amani wepo kwa jina la Yesu, ni mtutu wa bunduki. Magereza vivyo hivyo, jeshi lolote vivyo hivyo, kwa sababu sheria inawaruhusu kutumia reasonable force. Nini maana ya necessity? Maana ya necessity ni kwamba ni heri ni muue huyu ni mle nyama kuliko tufe wawili. Hiyo ndo sheria necessity inasema, ni heri ni muue mmoja wabaki hai wawili. Sasa hebu jiulize, acha mwemuko, jiulize. Kila mmoja ameshuhudia watu wamekatwa vidole kwa kupiga kura, mali za watu zimechoma moto vibaya sana, watu wameuawa, wananchi wasio na hatia, sio hata wachochezi. Wachochezi wamejificha kwa sababu wanajua nini ni sahihi, nini si sahihi, kwa wamejificha. Wanawatuma wale maskini ya Mungu, wale ambao walitakiwa wafundishwe nini ni sahihi, nini si sahihi, ndio wametanguliza mbele. Wameuawa. Hebu unaona nini kama ile hali ingeendelea kwa mwezi mmoja? Wangekufa wangapi? Wangekatwa vidole wangapi? Mali za wangapi zingechomwa? Na niulize swali, ingetokea hawa wanaochomewa mali si kwamba hawana jeuri, wangesema na wao walikruti vijana kujihami, kwa sababu ni wajibu wa kisheria mtu kulinda mali zake na uhai wa mtu mwingine. Akasema acha nilinde mali zangu na mimi kuita walinzi niwalipe, anayesogea hapa tandika panga, tandika rungu. Unaona nini mbele? Kingetokea kitu gani? Wale ambao wanaharibiwa mali zao, wale ambao ndugu zao wanakatwa vidole, wale ambao wanachomewa mali zao, na wao wangeamua kuretreat. What do you see? Sheria ndio inasema tazama huko ili kupima nguvu iliyotumika ni kubwa ama sio kubwa. Okay, unaonaje labda polisi ananyoosha bunduki labda kumpiga kwenye mguu wa mwandamanaji, akapigwa askari wa JWTZ akafa pale pale, na JWT wakaamua labda kuretreat kwa kuita platuni moja tu kuretreat ile hali. Unaona nini? Necessity inatizama hayo mambo. Unaona nini kama acha rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, kwa sababu target walikuwa wanachoma ofisi za CCM pia ni miongoni wamechoma mali za viongozi wa CCM. Unaona nini kama hata basi mwenyekiti kawaida kwa mwenyekiti wa UVCCM taifa akasema sasa vijana hata msishike kisu, kamateni bakora twende Kimara pale, anayetokea kula naye lala naye sahani moja. Huyo kawaida huyo, sio hata waziri, Sio hata mwenyekiti wa chama akasema si wanatutarget sisi wana CCM na wagombea wetu, hebu let's retreat. Unaona nini kingetokea? Necessity inatizama huko. Je, the evil avoided ilikuwa ni kubwa kuliko loss iliyotokea? Maana yake sasa usingezuiliwa na kudhibitiwa mpaka sasa hivi yangewepo maandamano ya namna ile ile, si ndio? Watu wanaendelea kuchomewa mali zao, yamkini ungeshafika na Kigoma, yamkini vingekutokea vifo vingapi? Hiyo ndo necessity inayotokea, inavyopimwa, sio kwa vifo, sio kwa moja mbili tatu ya vifo. Nini kilikuwa kiko avoided? Who the evil, wanasema test between two evils choose the less. Yani kati ya mabaya mawili chagua baya ambayo ni afadhali. Tunajua waliokufa ni baya, jambo baya, na nimeanza kuweka huo msingi. Lakini je, lilikuwa ni baya la afadhali kuliko baya lililokuwa linaendelea? Jibu ni kwamba lile baya lilikuwa linaendelea, lile lingeendelea kwa mwezi mmoja, habari ingekuwa ni nyingine.
Wakili Basila tu,
Naam.
huo ni upande wa Warioba.
Yeah, kwa maoni ya Warioba.
Na
Kwa hiyo kwa kuconclude kwa Warioba, nitajie aseme sasa haya yameshatukuta kwenye familia yetu sisi Warioba, kwenye ukoo wetu sisi, tukiharibu kama ukoo, matatizo yakitokea, huwa tunamaliza hivi. Tunakaa tunazungumza, tunaijenga kesho. Achilia mbali waliozungumza na rais huko Ikulu tuliona. Sawa, kama ameamua labda hakuyasema kule, hajasema kwenye media, huko ni mtashi wake binafsi. Tunajua kama yeye tunafanyaje? Busara ingemwambia lazima tuzungumze kama taifa. Lazima tupate makubaliano, mapatano, na lazima tufate mwafaka. Halafu twende kwenye ile ahadi aliyotuahidi huyu mgombea aliyetangazwa kuwa rais. Ulisema katiba mpya, tunakufa na wewe. Hayo ni matarajio yangu, na yeye ni proponda mzuri wa katiba ya wananchi, angeng'ang'ania pale kama conclusion yangu, kwa sababu huyu alituahidi katiba mpya na tayari tuna draft, tunalandama ile, tunaanzia pale. Yani conclusion hiyo ilikuwa na anticipate. Sio kujadili matatizo tunayo tayari, tunaendaje kule? Tunakamata ya makundi haya yaliyohasimiana vipi ili twende kwende kule? Warioba ni mtarajia hawe aelekee hiyo kuwa conclusion yake, lakini it was not his business zaidi ya kudiscuss matatizo ambayo tayari wananchi wanayajua.
Nashukuru sana Wakili Basila.
Asante sana, shukuru.
Mjadala wa kisheria kwa taifa kama Tanzania hautakiwi kuwa wa jazba, bali kuelewa sheria tunayoitaka. Katiba mpya ni moja ya mapendekezo ya wakili ambaye nilikuwa naye katika mjadala. Tumezungumzia mambo mengi na hisi tulivyokukuta si tulivyokuacha. Mimi ni Bosco Kabile, nilikuwa nawe, lakini tambua tu kwamba wakati ujao tutajikita katika nyanja nyingine, hasa utaifa. Nani ni Mtanzania, nani si Mtanzania, nini kinaotofautisha? Kilio cha watu, mfano watu wa Kigoma na watu wa mipakani, imekuwa ni kusema kwamba sisi tunaitwa si wa Tanzania, lakini je, unaitambua haki ambayo inakulinda na haki ambayo inakufanya wewe usiwe Mtanzania? Nikwambie tu kwamba kwa sasa sina la ziada mpaka hapo tutakapokutana tena.